Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ingekuwa ni harusi basi wewe ndio ungekuwa bwana harusi kwa siku ya leo. Yaani ungekuwa umekula suti nini, pembeni kuna mchumba amekula shela. Hongera sana kwa hii step umeifanya.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
I'm really glad. Thank
Umetake muda gani kukamilisha hii album ambayo ina ngoma 25 tofauti na ambavyo watu wameizoea?
It's long time. It's hard work. Sio kazi rahisi, but I'm really glad because this is finally, it's finally there. Watu wanakuja kupokea album, watu wanakuja kuenjoy muziki mzuri and sio mzungumzaji sana leo kwa sababu ni siku yangu ambayo imenitesa. It's gold. Go, because always dhahabu haipatikani simple simple. You need to fight. Eh? So tumefight. Eh? We made a day today, it's finally album yangu inaenda out. Sio kitu kidogo, na ni album yangu ya tatu ambayo nimeweza kuthubutu kuona wa safe na timu ya watu wengi ambao wamefanikisha hichi kitu, lakini at least kupambana na kuamka mwenyewe kama junk. Nitafurahi kuona Watanzania na wadau wananiunga mkono na kusupport na kununua, sio kuiba.
Imezoeleka kwamba ngoma fulani ndio inabeba jina la album. Hii album na uhakika sio ngoma ndani yake.
Yeah.
Nice. Ili jina lilikujaje?
Yuko jamaa anaitwa Nchakali, shout out to you. Yeah. Popote ulipo bro, shout out to Dito. Hao jamaa ndo walitoa suggestion ya kuita album hii Gold. Na nilipouliza why gold, aliniambia BARNABA, you're gold. Your music it's gold, your life is gold. Everything it's gold about you. Kwa hiyo wakaniambia ita album yako gold kwa sababu muziki wako unaishi. Barnaba, hata ufumbe macho leo, everybody is coming to use your music because you're gold already. So Ruben Nchakali alikuwa mtu wa kwanza kuipa album yangu jina Gold kulingana na ukubwa wa muziki, tauti za muziki, thamani ya muziki. So akamwambia BARNABA ita Gold. So na namshukuru watu ambao na ndio watu ambao wamepambania pia muziki wangu kuniambia BARNABA fanya hivi. Of course mimi ni tunda la THT. I'm really proud to be here leo kwa sababu THT ilimlea BARNABA. THT imemkuza BARNABA. So THT ni mgodi ulizaa dhahabu, dhahabu ilipotea. Dhahabu hata ikipotea miaka 10 ikinyanyuka, ukisafisha inauaga inapanda thamani, haishuki. Always. So THT ni mgodi ulizaa dhahabu, dhahabu ni BARNABA, BARNABA ameendelea kuzaa gold and that's why I'm a gold.
Nyimbo zikizidi sana kwenye album 20. Kwa nini wewe ume exceed 20, 25 this time?
I need to show them I am BARNABA. We are different. Eh? Na nadhani ndo msanii wa kwanza nimeweza kufanya album mwenye album moja lakini ndani yake na CD mbili kwa sababu ya mzigo ni mkubwa. So ina hard copy mbili, ndani kuna side A CD ya kwanza, kuna side B. Na mambo tulishauriana na mkurugenzi wangu, boss wangu wa Max, ambaye tuko wote na ndo watu ambao slide kama slide wamedistribute hii album, ndo alitoa ile wazo tusipunguze nyimbo, tukisaidi tuziweke CD sehemu tofauti tofauti. Yeah. Nawapenda sana fans wangu. Shout out to you guys. Let's keep support good music. And this is BARNABA. I'm your good musician and this is for you, God.
Asante sana pia kwa time yako mzee.
Thank you so much. Appreciate it.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.